Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza umekana kuwatuma askari mgambo wa jiji hilo kwenda kuvunja meza na kuharibu matunda wafanyabiashara wa soko la Kirumba usiku wa manane, ambapo umeahidi kuwachukulia hatua wote waliohusika na kitendo hicho. Mkurugenzi wa manispaa hiyo John Wanga akizungumzia sakata hilo amesema kilichokatazwa na halmashauri hiyo ni kwa wafanyabiashara kuacha kupanga bidhaa kwenye soko hilo na kwamba kutokana na uharibifu uliojitokeza tathmini inafanyika ili kuangalia uwezekano wa kuwalipa fidia wafanyabiashara walioathirika. Mwanahabari wetu kutoka Mwanza Henry Kavirondo ametuandalia taarifa zaidi.
Tukio hilo limetokea majira saa 9 usiku kufuatia agizo lililotolewa jana na halmashauri ya manispaa hiyo la kuwataka wafanyabiashara hao waondoke katika eneo hilo kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa. Lawama hizo zimekuja siku chache mara baada ya Rais John Pombe Magufuli kuagiza kutoondolewa wafanyabiashara wadogo wadogo katikati ya jiji hadi mpaka hapo watakapopangiwa maeneo rasmi ya kufanyia biashara zao.
Limesababishwa na walinzi wa halmashauri ya jiji. Walianza kupiga meza za kina mama wauza matunda, wakatoka kwenye meza wakaingilia matikiti, yaani kila tunda walikuwa wanaligusa.
Soko hilo linategemewa na wakazi wa kata ya Kirumba pamoja na wakazi waishio jirani na kata hiyo.
Mkopo tunategemea katika biashara unayoiona, tutafanyaje na tutakwenda wapi? Na Mheshimiwa Rais alituambia kwamba tufanye kazi kwa uhuru tukiwa kama vile machinga mpaka pale atakapotupangia sehemu ambazo zinatakiwa.
Jana jioni kuanzia kwenye mida ya saa 12:30 ikaja gari ya matangazo ikawaambia kwamba muondoke, kuanzia leo hatutawatambua kama wafanyabiashara wa maeneo haya hapo. Usiku wa manane wamekuja wakakatakata biashara zetu, matikiti maji, nanasi zangu zimeondoka pisi 300. Nina mkopo CRDB, wananidai hela zao, nitarejesha.
Tumekopa Mkombozi mkopo 200,000, alafu anatuambia twende Kiloleli, tunaenda tunarudi, atuambia kama mwezi kwenda Kiloleli tuwapeni namba za vila tukajiuze vile, tutaenda kumuzia nani vile, na rais amekataa.
Hali ni ngumu sasa hivi ya maisha, bado anakuja kuwasababisha watu wazidi kuumia zaidi. Hivi serikali utaweza kuajiri watu wote, kila mtu kumpa mwisho wa mwezi mshahara, lakini tunahangaika kwa riziki yetu tunayotafuta wenyewe hapa Mungu anavyotupangia. Bado mtu anakuja kumvunjia mtu kwenye riziki yake, anakutafutia riziki ya kula na watoto.
Aaron Andrea ni kaimu katibu wa soko hilo.
Na kama ni sheria, swala hili halijafuata sheria yoyote. Maana jana gari lilipita jioni saa 12 likitangaza kwamba watu hawatakiwi kuwepo katika yale mazingira. Lakini huwezi kutangaza saa 12 jioni na usiku wa manane ukavamia mali za watu na kuanza kuzikata.
Wakati nakuja hapa nilisikia palikuwa na mgogoro wa machinga. Walikuwa wamepewa muda kufika tarehe 20 wawe wameondoka katikati ya mji. Mimi wa machinga hawa ndio walionichagua mimi. Hakuna kuondoka katikati ya mji. Uwe tajiri, uwe nani, kila mmoja anataka afanye biashara katikati ya mji. Mmoja ana haki ya kufanya biashara mahali panapouza. Lakini mkae mjadiliane katika kipindi angalau cha miezi miwili au mitatu. Baadaye mkubaliane wote nani anakuwa wapi, nani anakuwa wapi, na kule mtakapohamia kama patapatikana pawe na mazingira kweli mazuri ya kufanya biashara.
Zaidi ya wafanyabiashara 100 wa matunda katika soko la Kirumba wameharibiwa matunda na meza zao za biashara.
Na